Wanafunzi wenye ulemavu wapewe ruzuku na sio mikopo. Kama tumeweza kuwezesha elimu bure kwa shule za msingi, naamini kwamba hata kwenye wanafunzi wetu wenye ulemavu wanaweza wakapewa ruzuku. Kwa kweli tunaishukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kuweza kuliona hili na kuona namna gani tunaweza tukalifanyia baada ya miaka 10 kuweza kurekebisha sera hii. Sasa hivi sera hii ilikuwa imeshafikisha miaka 10, kwa hiyo ilikuwa na lazima kuna umuhimu wa kuiboresha. Pia tunaishukuru serikali yetu kwa kukubali pamoja na wadau ambao kama sisi kuweza kuna sisi kutoa mapendekezo yetu namna gani sera inaweza ikaboreshwa kwa ajili ya nchi yetu. Nashukuru sana, haya ndio maoni yangu. Lakini pia niendelee kuwekea msisitizo au mkazo kwa kundi la watu wenye ulemavu lisisahaulike. Kwa mfano, watu wenye ulemavu tuko aina tofauti tofauti. Kuna viziwi wasioona ambao wanahitaji maandishi ya nukta, maandishi ya alama mguso. Kuna wasioona wanahitaji maandishi ya nukta nundo. Kuna watu wenye ulemavu wa albino wanahitaji wakuziwe maandishi. Pia kuna viziwi ambao pia tunapendekeza lugha ya alama iliwe kama somo lifundishwe kuanzia shule ya msingi mpaka hizo ngazi nyingine ili kuweza kurahisisha mawasiliano.